Bana, mmepoteza mchezo leo.
Haina noma.
Njoo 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 njoo. Nilisikia goli moja la mzungu sawa sana.
Goli moja la mzungu ni sawa sana magoli manne ya Waswahili. Wanataka kufanisha goli yule mzungu Kaida kaeka goli la hatari. Yote katika yote, lakini tumepoteza mchezo. Sijui Madunduka labda hii wataichukuliaje, labda na wao wanaweza wakaitengenezea bango, lakini kwetu tunaichukulia kama wameanza kupunguza idadi ya mabao. Kwenye goli 7, labda tuseme hizi tatu wazijumlishe pale kama ni sehemu ya kujifariji, wakipunguza pale zitabaki goli 4. Kwa hiyo goli 4 bado ni deni kwao, waendelee kupambana nazo msimu. Lakini kwetu tunaona timu yetu ya wanawake bado kuna vitu ambavyo vinatakiwa viendelee kutengenezwa. Wachezaji bado wadogo, wana machua. Wale wachezaji wa kigeni ambao wameletwa nao bado hawajadeliver vizuri. Kwa hiyo panahitaji marekebisho makubwa sana kwenye timu yetu ya wanawake, na sisi kama mashabiki wa Young Africans tuko moja kwa moja, bega kwa bega, yani mpaka kuhakikisha timu yetu ya wanawake inakuwa vizuri mpaka itakapokuja kuchukua ubingwa wa ligi ya wanawake. Hatukati tamaa, yani sisi tuko nao bega kwa bega. Tutaendelea kupambana na rais wetu wa Young Princess Kibwana Matokeo mwanzo mwisho kutengeneza timu. Tumeona upande wa fullback ya kushoto, double center half wazito bado kuna ule uchangamfu wa kike bado hawajakuwa nao. Kwa hiyo tutapambana nao namna ambavyo tunaweza tukawapata wachezaji quality wa kuwaleta kuja kuisaidia Yanga Princess. Lakini kwetu furaha ya Yanga ya kiume ile huku kidogo ndo anatupunguzia kilo. Sio kwamba labda kilo zimepungua kiivo, yani Yanga ya kiume inatupa raha kubwa. Kwa hiyo hata huku hapapunguzi kilo sana, yani kilo zinapungua, ila hizi kilo ambazo zinapungua zenyewe tunazihitaji ziwepo kwenye mwili wetu.
Bana, watani
Bodi, inawapa shida kiasi gani kuona wenzenu kule wameingia fainali timu ya wakubwa, lakini huku pia wamewafunga?
mkitoa maiki basi mnyamazege kwanza.
Inakuwa ni furaha mara mbili zaidi.
Timu ya
Wenzenu wanasema kama vile mmewakimbia, wametinga fainali ya kombe la Muungano.
Aha. Sasa lile ni mwaliko, na katika option hiyo si bado hatukupewa nafasi kwa sababu sisi wana mechi nyingi za ligi kuu Tanzania bara. Wenzetu wametangulia michezo kama Azam FC ana michezo 24, si ndio? Ya ligi. Sisi tulikuwa na michezo 21, ndio kwanza tumepiga wa 22. Tupige wa 23 mpaka kuja kuwafikia Azam michezo 24 sio sawa. Lakini Madunduka na wao walitengenezewa nafasi ya kuweka viporo. Mmeona mchezo tumeenda kucheza sehemu ambayo ina matope kama jana. Yaani mchezo umelazimika. Wakati Makolo ana kiporo cha ligi kuu, sisi tunalazimika kwenda kucheza kwenye uwanja ambao una matope, haustahili kucheza. Referee analazimisha tuondoke na matokeo ya hovyo. Lakini mwisho wa siku si plani yetu ni kuondoka na ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara wa 30, na tutaondoka nao. Yani hawana namna ya kuzuia. Wanapambana nao. Tunaona kuna watu wana malengo nao. Jana mmemoji coach, head coach wetu Miguel Gamondi amewaambia pitch kama ile huwezi kutumia kuchezea mpira wa miguu. Nani ana enjoy soka? Unaenda kuchambua kitu gani kwenye mpira wenye uwanja wenye matope? Kwa hiyo si kwetu tunachukulia kama ni changamoto, pamoja na kwamba hatuko huko, lakini mai wetu tuko naye. Yaani hatuko Zanzibar, lakini sisi tuko kwa sababu mai wetu yupo. Na tunajua kinachoendelea leo. Azam acheze, ashinde finali, sisi tutakuwa Zanzibar. Mimi mmoja wapo.
Kwa mnataka kukutana na Azam?
Yaani mimi mmoja wapo nitapanda boti nitaenda kumwangalia mai wangu Zanzibar. Kwa hiyo Wazanzibari wala siwazi. Lile kombe yule Dunduka hawezi kupata. Sisi msimu huu mipango yetu na mikakati yetu tutakayoipanga ndio hiyo hiyo ambayo itatekelezwa. Bingwa wa ligi kuu Tanzania bara Young Africans, bingwa wa CRDB Sports Federation Young Africans, ngao ya hisani kashapewa Kolo, hiyo muungano tutampa Azam. Yaani sisi tutagawa hayo makombe kulingana na sisi ambavyo tunataka. Kwa hiyo kombe la muungano tutampa Azam naye ajiliwaze, ili akirudi na lile kombe la muungano aachane na kombe la CRDB, kwa sababu lile la CRDB tutataka tulichukue tena ili tuwe mabingwa mara mbili mara tatu mfululizo.